Hello, Amos Mazula hapa na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu la leo. We learn and grow together. Leo tutakuwa kwenye key ya E flat. Nitakufundisha movement ambayo ni 2-5-1 movement, lakini movement hii unaweza ukaitumia kwenye kufanya kumaliza phrase ya wimbo au kumaliza wimbo wenyewe kama outro kabisa, ila ni just 2-5-1. Look at this. That's the movement. Nairudia tena. Naiweka kwenye context uione. You see, nimeiweka mahali ambapo imekuwa ni kama inamaliza phrase ya wimbo. Basi acha nifanyie breakdown hiyo movement, alafu kama nilivyokusisitiza ni kwamba unaitumia mahali ambapo unamalizia phrase ya wimbo, labda kama hapo kwa Calvary, watu wakati wanamalizia hicho kiphrase, au hata ile jinsi jinsi wewe ulivyo mkuu, labda jinsi wewe, unamalizia wimbo hapo. Inapendeza zaidi kukaa hapo, japokuwa pia kama unaweza ukawa mjanja zaidi, unaweza ukatafuta mahali pa kuipachika kulingana na melodi yake ilivyokaa na ikakaa vizuri. Ila mimi nimependekeza sana kawe ni kama napendelea kukafanya kama ka outro au ka sub outro kwenye unapokuwa unaimba wimbo, labda ubeti wa kwanza unaishilizia pale, unaweza ukakaweka, au wanapomalizia chorus ukakaweka, au kakatumia kama kwenye katana round kako kakua kana unarudi maybe kwenye one whatever. So breakdown yake imekuwa hivi. Kwanza kabisa hii ni movement ambayo imefanywa na mtu anaitwa Bill Evans. Ni wapiga vinanda ambao walikuwa wanafanya jazz miaka mingi iliyopita. Wamefanya jazz miaka 1900 huko 54, 55, utakuta sana sana ndo miaka ambayo walitrend sana. Miaka ya 1940 mpaka 50, hako kagepo hapo ndo wao walitrend sana kwenye hilo eneo. Movement imekaa hivi. 2 alishika F pamoja na B, japokuwa ukiweza unaweza kuongezea na E pia, I don't know, lakini sana tumia F na E, B, alafu kulia akafanya kwao ni kama amefanya kafanya huku ni kama atakuwa alifanya na over 2, lakini katumia over B major 7, B major 7, alafu akairudisha B major 7 ikaja kuwa tena B major 6. Ndio concept aliyotumia, maana ametumia concept tritone kwamba kwa sababu F na B ni wana uhusiano wa kitritone, kwamba katikati yao kuna whole step tatu, whole step ya kwanza, whole step ya pili, kwa hiyo na mpaka hiyo ya tatu, whole step ya tatu, kwa hiyo ni tritone, au 1 2 3 4 5 6, kuna hiyo kitu hapo ni tritone. Kwa kama B ni na F ni note na tritone yake, maana yake ni kwamba naweza nikashika, maana yake kwa kutoa kwenye concept hii sasa, huku ndo maana akashika B major 7, lakini akaifanya A, A, B flat B, alafu akafanya huku amehold E flat, alafu akaja akafanya Vile over G inakuwa ni B flat 7, lakini huku inakuwa ina D major 7, alafu anakaja akafanya D major 6, ila akawa ameifanya alafu akarudi kwenye 1 ambao huko amefanya, naweza nikafanya hivi E flat B flat, nikaje nikazishika hizi F na G kwa pamoja, huku nilikuwa nimeshika C F pamoja na B flat. Kwa hiyo nikifanya slowly itakuwa ni roho yangu na ikuimbie jinsi wewe uli sorry. Ulivyo mkuu, vyo mkuu, jinsi wewe. That's how I can use the movement.